Hali gani mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni matumaini yangu mzima wa afya tele kabisa popote pale ulipo. Karibu tena, ni siku nyingine mpya ya mwezi mwingine, yani Oktoba mosi mwaka 2019, na ni matumaini yangu unaanza mwezi huu vizuri kabisa. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida kila asubuhi huwa tunaangalia habari ambazo zinapewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na siku ya Jumanne huwa ni maalum kabisa kwa matoleo maalum ya Afrika Mashariki. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News ambapo kuna habari kubwa inayosema washtakiwa 467 wa uhujumu uchumi wako tayari kulipa bilioni 108. Ni kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini habari nyingine ni Tanzania yaongoza nchi za Afrika Mashariki kwa kuingiza mapato mengi sekta ya utalii. Ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili la leo. Nyingine ni uchambuzi wa taarifa za uchunguzi mafuta na gesi Zanzibar wakaribia kukamilika, pia imepewa uzito kwenye ukurasa huu wa mbele. Na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zaamua kuipa kipaumbele biashara. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo ni fursa unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili. Kwenye michezo na burudani kubwa ni Aussems asema tuna kikosi tajiri. Amesema hayo baada ya kuibamiza Biashara United. Lakini pia timu ya taifa ya vijana wa chini ya umri wa miaka 20 yani U20 yapanga maangamizi dhidi ya Sudan kesho. Nyingine ni Tanzania yasema mbio za magari kurudi Kenya ni faraja kwa Afrika Mashariki, na wana michezo 1,000 kupamba tamasha la michezo la kumbukumbu ya Nyerere. Ni nyingine pia hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa HabariLeo, kubwa kwenye ukurasa huu wa mbele ni mabilioni ya wahujumu uchumi yatakavyojenga uchumi. Lakini pia Jamafest ya leta neema kubwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nyingine hiyo kubwa ya kusoma. Umeme wa nyuklia wanukia pia nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na Singida Kuchele kuanzia Oktoba 4 ni ziara ya waziri mkuu inayoelekea mkoani humo Singida hivi karibuni. Lakini kwenye upande wa michezo na burudani, mpinzani wa Yanga CAF kujulikana kesho. Lakini nyingine ni Simbu tayari kuwania medali Doha, na ya michezo ya kimataifa ni vumbi kutimka Ulaya leo. Ni za michezo hizo ambazo tutazipata kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi nilizokusomea hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Nikusihi tu uendelee kuhabarika nasi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya na kutakia siku njema, wiki njema pamoja na mwezi mwema.